Bwana Mpemba, mambo ni aje?
Mambo safi sana ndugu mwandishi.
Mlikuwa mnasuasua, hatimaye zimebaki alama tatu, mnaitafuta robo fainali kwa udi na uvumba. Unaiona mkiingia robo fainali wananchi?
Sisi kwa hivi sasa hatuna wasiwasi wowote, kushakuwa tumejizatiti vizuri na tuna furaha kubwa sana na shauku kubwa sana mpaka sasa hivi, kwa sababu hapa tulikuwa tuna wasiwasi mkubwa sana, hata wapinzani wetu walikuwa wanatuambia kwamba bwana, mpaka sasa hivi mna pointi moja na hivi, tulikuwa tuna wasiwasi mkubwa, lakini sasa hivi tumekwenda mpaka tumefikisha pointi 7. Kwa hivyo kwa hivi sasa tuna uhakika kabisa mechi ya kesho itatubainishia kwamba bwana, sisi ushindi tunaopata kwa kishindo kabisa, hatuna wasiwasi wote.
Kwa hiyo unataka kuniambia mlikuwa mnahofia wapinzani wenu au majirani wenu, majirani zenu?
Au unajua bwana, sisi tulikuwa tuna sehemu tumekosea kabisa. Timu yetu sisi ilikuwa ni mzuri, lakini kulikuwa na mambo kidogo yalikuwa yanatu effect kabisa, kwa sababu tulipoanza mechi tulipofungwa na Al Hilali tuliona kwamba bwana, hapa kwa sababu tumefanya udhaifu mkubwa sana, kwa sababu mechi ile ilikuwa tuko kwetu, kwa hivyo tulikuwa tuna advantage kubwa sana ya kushinda. Kwa hivyo sasa mpaka sasa hivi tulipofikia, basi sisi hatuna wasiwasi wote, tutashinda na mambo yatakuwa mazuri kwa kweli.
Mechi ya kesho ni mechi karata yenu ya mwisho, kwa sababu mnamaliza nyumbani na mna advantage kubwa ya kupata matokeo, lakini wapinzani wenu mnaenda kukutana nao kesho, sio kilele mama, sio kirahisi hivyo. Unafikiri mnaweza kuiona robo fainali kwa timu yenu jinsi ilivyo, na wewe jinsi unavyoona timu yako?
Ndiyo, tunaweza tukaiona robo finali, wala hatuna wasiwasi wote, kwa sababu tumejipanga na yale makosa yote tuliyofanya mawili matatu, basi kocha tayari amesha kuyaona na amesha kuyafanya kazi, na hamasa sasa hivi zinafanywa sehemu tofauti tofauti kushafahamu. Kwa hivyo sisi ushindi kwa kesho, Mungu akitujalia, basi biidhnillahi kushafahamu hii itakuwa kushapa hali ni mzuri kwa kesho, Mungu akitujalia.
Unatamani kuona kikosi chako kikiweje kwa siku ya kesho? Maana wewe ulikuwa mtu wa kwanza, ulikuwa mlaumu sana injinia na unawalaumu wachezaji kutokana na mwenendo wa timu jinsi ulivyokuwa unaenda, lakini timu imerudi, sijaona tena malalamiko yako. Shida mwanzo ilikuwa ni injinia au shida ilikuwa timu?
Bwana, si shida sio engineer. Ni
Lakini wewe ulikuwa unamlaumu injinia.
hakuna kulaumu engineer, isipokuwa kwa sababu wao wachezaji wenyewe bado ilikuwa hawajajipanga na wakajizatiti kwamba bwana, sisi sasa tuko kwenye mashindano. Lakini sasa hivi baada ya kukaa watu wakadia tathmini wapi tulipokosea, basi tayari mambo yamekuwa mazuri na inshallah Mungu akitujalia kesho mambo yatakuwa vizuri sana. Lakini mimi natoa ushauri wangu kabisa, kikosi changu nakiona kiko vizuri sana, hasa safu ya mbele, umaliziaji na katikati, lakini kuna kocha kama itawezekana aifanyie kushapo mabadilisho, marekebisho mazuri sana katika mchezaji Boka na
Sasa unataka Boka afanyiwe marekebisho, atoke Boka aingie nani?
au unajua kocha anajua nani mbadala wake yupo, lakini Boka naona kwamba hayuko vizuri kwa kipindi hiki chote.
Kibabage alikuwa anacheza, mkampigia kelele Kibabage, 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 Kibabage. Amerudi kikosini Boka, mnaanza kupiga kelele Boka, Boka yuko vizuri. Boka anacheza mchezo na Al Hilali kule Mauritania akiwa baba yake amefariki. Ulitaka Boka acheze kiwango gani? Amecheza akiwa na maumivu ya kufiwa na baba yake. Ulikuwa unatamani wewe uone kiwango gani kwake yeye?
Unajua katika timu ya Yanga ina mbadala kwa sababu kila mchezaji ana mbadala wake. Kwa hivyo kutokana na mechi za nyuma tulizocheza mwanzo mwanzo, Boka tulikuwa tunamuona ni mchezaji mzuri ambaye ana mbio na anatoa asisti kali sana pembeni, lakini katika mechi hizi mbili tulizocheza juzi tumemwona kwamba bwana Boka kidogo kusapa yuko dhaifu, hata na Kibwana Shomari mpaka sasa hivi tunaona kwamba bwana hayuko vizuri kushafumu, hawezi kukabili kushafumu ma striker ambao kushafumu.
Na Kibwana tena naye hayuko vizuri.
Ndio, naam, hiyo kisha ndio katika wachezaji hawa wawili wanatakikana wafanywe marekebisho, na kama sio marekebisho basi wao wenyewe wajizatiti sana wacheze kushafamu katika spidi iliyo kali kama vile tunavyotarajia, tunavyotaka.
Sasa okay, tunamtoa Kibwana Shomari, tunamweka nje, tunamtoa Shadrack Boka, Isaka Isaka akae nje. Wewe kama kocha, hawa wachezaji unatamani sasa, kama wewe ndio ungekuwa kocha ungemwanzisha nani? Umtoe Boka, mtoe Kibwana Shomari, na wewe ndio kocha umetrain timu.
Hii ni kazi ya makocha.
Wewe ndiyo kocha sasa, tumekupa timu. Wewe ndiyo kocha, tumekupa timu. Umewakataa hao, hawako vizuri, ndio tumekupa timu sasa.
Hii ni kazi ya kocha, kwa sababu mimi siwezi kusema achezeshe nani, kwa sababu kila nani hamuna.
Wewe ndiyo kocha, wewe ndiyo kocha, fanya kama wewe ndiyo kocha.
Mimi ndio nasema vipi ndugu mwandishi? Kocha anajua mbadala wa Boka na anajua mbadala wa Kibwana Shomari. Mimi siwezi nikasema, nafikiri Yanga ni timu kubwa na iko katika imeenea idara zote iko vizuri. Kwa hivyo kila mchezaji ana mbadala wake. Kwa hivyo kocha kusema ataifanya kazi kusema hivi, na kwa sababu sio mimi tu nazungumza hivyo, hata wapenzi wengine kusipona wapenzi wengine watu wa Yanga.
Lakini mimi mwandishi nimekusikia wewe unalizungumza hilo, fanya kama wewe ndo kocha wa Yanga Afrika sasa hivi.
Naam.
Unaona? Umezungumza Shadrack Isaka Boka, umemzungumzia Kibwana Shomari, hawako vizuri kwa sasa kwa mechi, tuchukulie mechi na Al Hilal, ndo fanya sasa wewe ndo ungekuwa kocha wa Yanga, unaenda kucheza mechi na MC Alger, unaingiaje kikosi chako? Hauna Kibwana Shomari, hauna Shadrack Boka, Isaka Isaka. Twende. Aanze Kibabage au Israel Patrick Mwenda?
Nani, mimi kuna mchezaji mmoja hapa naona mpaka sasa hivi sijajua kwamba bwana, je, huyu mchezaji kusema je ni majeruhi au vipi? Lakini kama itakuwa yupo vipi huyu
Nani huyo? Yao yao.
yao yao.
Ni majeruhi, ushaambiwa ni majeruhi.
Basi bwana, kama ni majeruhi basi kusema tuna wote tunawaamini kwa sababu waliopo kwamba wajitahidi kabisa.
Kama wote unaamini, kwa nini Kibwana Shomari uwe na dauti naye?
Nina adapt nayo kwa sababu tayari tumeshaona katika michezo miwili kusema kwamba kuna udhaifu katika juzi tulipocheza kusema katika timu ya TP Mazembe.
Timu iliruhusu goli lakini haikuruhusu.
Hata kama haikuruhusu kusema, lakini kwamba udhaifu wake tuliona, na kesho nimeiona kesho tunacheza na timu ambayo ni kubwa kibabe na timu ambayo ina uzoefu mkubwa kweli kweli.
Kazi yake uliona ukuiona?
Inatakikana wachezaji kwa sababu wote hao ni udhaifu, kwanza lazima wajizatiti kabisa,
Kwa hiyo wajitume au wafanyiwe hesabu.
wajitume. Kama itakuwa hakuna sababu yoyote kwa sababu ya kukaa mtu mbadala wake, basi inatakikana Boka na Kibwana Shomari wajizatiti kabisa, wajitume kihakilahi kabisa. Naam.
Ha? Wai Dube anakosa magoli sana, usimlaumu na yeye kwa sababu anakosa magoli.
Dube kushafahamu ni jambo la kawaida, kushafahamu kukosa magoli ni jambo la kawaida, na Dube ni mchezaji mzuri na ametufanyia mambo mazuri kabisa, kushafahamu ametufanyia mambo mazuri. Nafikiri sana kwa mechi ya kuanzia kesho, kushapa Dube, Mzize, kushapa pamoja, kushapa na Aziz Ki, Pacome Zizu watafanya mambo na maajabu makubwa kesho.
Kushafahamu sasa, mfano Yanga imekosa matokeo kesho, wewe utaenda kumlaumu nani?
Siwezi kumlaumu mtu kesho kwa bidhillahi, kwa tulivyoona kwamba bana timu yetu ilipokwisha kupangwa na ilipokwisha tengenezwa bana ushindi upo.
Mganga anasemaje?
Mganga hatuna mpaka sasa hivi. Sisi tunataka mchezo uchezwe kuchapomo kwenye piki. Hatuna mambo ya uganga kabisa.
Wewe si ulisafiri ulienda Pemba?
Kwenda Pemba si jambo la kawaida tu, kusema ni kwetu kule na kwenda kutembelea wazee, wala hakuna uganga wowote kusema.
Wanasema ulienda kuchukua vitu tayari uko navyo.
Hamna bwana, kusafa vitu kusafa viko mguuni kwa Aziz Ki na Pacome pamoja na Prince Mwana Dube.
Unamuona Chama akiwa uwanjani kesho?
Achama kuchapomo kesho, kuchapomo mechi hii inamhusu. Lakini hatuanza kuchapomo hata kipindi cha pili, basi kuchapomo atafanya mbadala, kuchapomo basi atacheza, lakini Chama mechi hii inamhusu kidogo. Atacheza.
Eh bwana, huyu ni Mpemba, shabiki wa Yanga alia, lakini anahofia kutaja kikosi chake.